E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na kikosi kipya cha klabu ya soka ya Yanga Sports, ambapo tunashuhudia Yanga Sports Club wanakwenda kuanza msimu mpya 2023 2024, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club inakwenda kuanza maisha mapya bila mchezaji wao tegemeo ambaye alikuwa nyota katika msimu uliomalizika. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC Fiston Kalala Mayele, ambapo tunafahamu Fiston Kalala Mayele ameweza kufanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC na tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kumuuza mchezaji huyu kwa klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri kwa dau linalokadiriwa ni zaidi ya dola za Kimarekani dola 850,000, ambapo fedha hizi ukizikonvert ama ukizibadilisha kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 2 ambazo Yanga wameweza kuzivuna kwa kumuuza mchezaji Fiston Kalala Mayele. Sasa habari kufikie ni kwamba Yanga Sports Club wameweza kufanya maboresho ya kikosi chao. Pia Yanga wanakwenda kuanza maisha mapya pasipokuwa na kocha mpya, pasipokuwa na kocha wao wa zamani Mohamed Nasreddine Nabi. Kwa sasa Yanga wapo chini ya kocha mpya Miguel Gamondi kutokea katika nchi ya Argentina. Kwa hiyo tunaona Yanga mpya ni Yanga ambayo itakwenda kuwa tishio katika bara hili la Afrika, kwa sababu ukiangalia Yanga wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo Yanga Sports Club mechi yao ya kwanza ya awali watacheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Asas kutokea pale Djibouti. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kukiboresha kikosi chao kwa kuweza kufanya baadhi ya sajili ambazo Yanga wanaamini wachezaji hao watakwenda kuwa bora na kuifanya Yanga kuwa tishio katika michuano ambayo watakwenda kushiriki. Kabla ya kwenda kukifahamu kikosi kipya cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kama wewe ni mshabiki wa Yanga na unaipenda klabu ya soka ya Yanga na unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kufanya vizuri katika msimu mpya 2023 2024, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako, wewe unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo ina mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo shuka eneo la comments ka comment, wewe ni mwana Yanga kutokea pande zipi? Sasa habari kufikie, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga Sports Club wameweza kuwatema katika msimu uliomalizika. Tukienda kuanzia orodha ya wachezaji wazawa, basi ni mchezaji David Charles Bryson, ambapo mchezaji huyu Yanga wameweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Lakini Yanga Sports Club wameweza kuachana na mchezaji Dickson Ambundo, ambapo mchezaji huyu taarifa ikufikia kwa sasa bado hajapata timu. Lakini Eric Johora golikipa namba 3 Yanga wameweza kumwacha. Lakini bila kusahau Faisal Salumu Feitoto ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Azam Football Club, na Abdallah Shaibu Ninja Yanga Sports Club imeweza kuachana naye. Lakini katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Yanga wameweza kuwatema ni mwamba mchezaji Bernard Morrison, Tuisila Kisinda, bila kumsahau Juma Shabani Soda ya Bemba, yani Kibangala Litombo, Mamadou Doumbia. Hao ni wachezaji wa kigeni ambao Yanga ameweza kuachana nao, bila kusahau mchezaji ambaye ameweza kuuzwa ni mwamba Fiston Kalala Mayele, na taarifa ikufikie ni kwamba atakwenda kujiunga na Pyramids ya kutokea pale nchini Misri. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kocha Miguel Gamondi kwa sasa amekiandaa kikosi chake kipya kwa ajili ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano ya ndani ya ngao ya jamii, kombe lile la FA yani Azam Sports Federation Cup na ligi kuu ya NBC. Sasa kwa upande mwingine, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club katika msimu mpya 2023 2024.
Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini basi atakwenda kuanza Mdaka Mishale Djigui Diarra screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri sana kunako kikosi cha Yanga Sports Club, na kwa sasa Djigui Diarra anawania tuzo ya golikipa bora wa Afrika. Hii ni kutokana na performance ambayo aliionyesha katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Djigui Diarra ndiye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ya Yanga Sports Club, lakini Djigui Diarra atakuwa na wasaidizi wake wawili. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji Abu Twalibu Msheri pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Metacha Mnata. Lakini kwa upande wa fullback namba 2, Yanga Sports Club itakwenda kumtumia mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari, ambapo tunashuhudia Kibwana Shomari atakuwa akisaidiana na beki mpya yao Attohoula kutokea pale ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Lakini katika eneo la fullback namba 3, Yanga watakwenda kumtumia Joyce Lomalisa Mutambala, rais wa maji wa kumwaga maji, ambapo tunashuhudia rais huyu atakuwa akisaidiana na Nixon Clement Kibabage. Lakini katika eneo la beki namba 4, Yanga Sports Club watakwenda kumtumia mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahimu Abdullah Bacca, ambapo Ibrahimu Abdullah Bacca atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Gift Fred. Lakini katika eneo hilo hilo la mabeki, basi kwa upande wa beki namba 4, Yanga Sports Club watakwenda kumtumia beki anaofahamika kwa jina la Dickson Job, ambapo Dickson Job ni beki ambaye ametulia kweli kweli. Kwa hiyo Yanga wataamua kumwanzisha Dickson Job. Dickson Job atakuwa akisaidiana na beki huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Huo ndio ukuta wa mabeki wa nne sambamba na wale mabeki wa akiba ambao watakwenda kutumika ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa msimu mpya 2023 2024. Na kama kawaida viungo wawili wa juu namba 6 na namba 8, basi kwa upande wa namba 6 Yanga Sports Club watakwenda kumtumia mchezaji Khalid Aucho, miongoni mwa mabeki ambao wanafanya, miongoni mwa viungo ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo Khalid Aucho atakwenda kusimama katika eneo la namba 6. Na Khalid Aucho atakuwa akisaidiana na mchezaji Zawadi Mauya sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya basi. Lakini katika eneo la namba 8 Yanga Sports Club itakwenda kumtumia Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo namba 8 ni Mkude akisaidiana na Salumu Abubakar Sure Boy. Hao ndio viungo wa eneo la katikati namba 6 na namba 8. Kwa upande wa viungo watatu wa juu washambuliaji, basi kwa upande wa namba 7 Yanga Sports Club itakwenda kuanza na mchezaji Maxi Nzengeli, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili, na Maxi Nzengeli atakuwa akisaidiana na mchezaji Dennis Nkane sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Markudubela Skudu. Lakini katika eneo la namba 10 Yanga Sports Club itamtumia Stephane Aziz Ki, ambapo Stephane Aziz Ki atakuwa akisaidiana na mchezaji Pacome Zouzoua, ambapo tunashuhudia namba 10 ataanza Stephane Aziz Ki. Na katika eneo la nambari 11 Yanga Sports Club watakwenda kumtumia mchezaji anaofahamika kwa jina, atakwenda kutumiwa winga Jesus Ducapel Moloko, ambapo tunashuhudia Moloko atakuwa akisaidiana na Faridi Musa Maliki pamoja na mchezaji Crispin Ngushi. Lakini katika eneo la striking, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club watakwenda kuanza na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize sambamba na mchezaji mpya ambaye anatajwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, hawa tukienda kumwongelea Emmanuel Mahopu. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kutumika katika msimu ujao 2023 2024. Shuka eneo la comment ka comment, wewe kwa mtazamo wako unakionaje hiki kikosi cha Yanga Sports Club? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye. Kuna kazi? Kuna kazi? Kuna sasa tumerekodi audio zinakatika mwishoni, sijui kwa nini. Acha kwanza itembee tembee. Sisi mnarekodi vipi? Au mpaka ili start.